Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristu. Kristu tumaini letu. Wapendwa katika Kristo, ni bahati iliyoje kwamba muda huu tumeweza kukusanyika mahali hapa patakatifu kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Tumesikiliza maandiko matakatifu, somo la kwanza, la pili na la tatu, yani Injili. Lengo ni kututafakarisha na kutufundisha tuone Mwenyezi Mungu anatutaka nini sisi kama wafuasi wake. Ujumbe mkubwa leo ni ule moyo wa shukrani na imani, au imani na moyo wa shukrani ambao tumeona katika maandiko na hasa somo la kwanza pamoja na Injili. Na kwa sababu leo hii tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya upadre wa ndugu yetu Padre Salvinus Kwembe, na katika upadre huu kwa kutimiza miaka 25. Miaka 25 si haba. Ukiangalia kwa haraka haraka mwili wake ulivyo, unaweza ukafikiri labda na miaka 15 vya upadre, lakini kumbe ana 25. Na hii ni kwa sababu amejitunza na amewajibika vizuri katika maisha yake ya upadre. Na hii ni kwa sababu pia ameupenda upadre. Kama asingeupenda, inawezekana maisha yake yangekuwa ya shida. Usipopenda maisha, hautoweza kuwa na afya ya kutosha. Wewe ambaye uko kwenye maisha ya ndoa, usipoyapenda maisha yako ya ndoa itakuwa ni shida. Na sisi ambao ni mapadre pia lazima tuyapende maisha ya upadre. Na ndio maana inapofikia muda kama huu tunamshukuru Mungu kwa furaha kubwa kabisa. Leo neno la Mungu kama masomo yalivyosikika, tunaona jinsi huyu bwana ambaye alikuwa na ukoma Naamani na wale ambao tumewasikia katika somo letu la Injili, wale wakoma 10, wanaonyesha kwamba wana ule uhitaji wa kuponywa, wanahitaji kuponywa, na baada ya kuponywa wanamshukuru Mungu. Kumbe wanarudisha upendo na shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Katika somo la kwanza tunamuona Naamani ambaye alikuwa ni jemedari mpagani wa Shamu. Kumbe yeye hakuwa Mwisraeli. Yeye alikuwa ni kinyume kabisa, alikuwa ni wa mbali. Alikuwa si Mwisraeli, alikuwa ni mpagani ambaye hakuwa na imani. Lakini baada ya kuponywa ule ukoma wake, tunamuona anarudisha shukrani yake kwa Mungu kupitia mtumishi wake Elisha. Anamshukuru Mungu kupitia kwa mtumishi wake Elisha ambaye alikuwa ni nabii. Kumbe Naamani ni mfano bora katika upagani wake wa kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Alikuwa ni mpagani, hana habari ya Mungu huyu ambaye tunamwabudu, lakini kutokana na kile ambacho ametendewa Anamshukuru Mwenyezi Mungu. Je, kama huyu mpagani anamshukuru Mungu kwa kile alichotendewa, je, sisi Wakristo kwa ujumla hatudaiwi zaidi katika wajibu wa kumrudishia Mungu shukrani zetu kwa ukombozi ambao tumeupata kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kupitia sadaka yake ya pale msalabani? Je, sisi kwa upande wetu kama mapadre si zaidi ya waamini, si zaidi ya wapagani kama Naamani kwa zawadi hii ya upadre? Bila shaka hii ndiyo iliyomsukuma Baba Kwembe leo kutukutanisha hapa. Ameona ni jambo bora kumshukuru Mungu. Katika somo la pili, Mtakatifu Paulo anamwasa Mtakatifu Timotheo kwamba daima kuweka mawazo na kumbukumbu zake zote kwa Kristu mfufuka. Kumbe mawazo yake yote, kumbukumbu zake zote zizame kwa Bwana wetu Yesu Kristu. Katika Injili, Yesu yupo katika heka heka na shughuli za kichungaji, kama vile sisi mapadre tunavyopambana huko na huko. Yupo njiani akipita vijiji vya Samaria na Galilaya, anaelekea Yerusalemu. Njiani anakutana na watu 10 ambao walikuwa na ukoma. Watu hawa wanaonekana kuwa na ile mbegu ya imani, na hivi wanapaza sauti na kumwomba Yesu ili awahurumie na kuwaondoa katika shida yao. Wamekwisha teseka kwa muda mrefu. Ukoma si kitu kidogo, ni tatizo ambalo linapukutisha viungo, vidole na kadhalika. Kumbe unajikuta unajiona huko binadamu, lakini viungo vyako vinadondoka. Sasa wamechoka na shida ile, lakini hawa walikuwa na imani kwa Yesu kwamba wanatambua Yesu anaweza akawasaidia. Yesu anaweza. Baada ya kuomba ili wasaidiwe, Yesu anawapokea na kuwaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Anawaelekeza, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Hawaponyi pale pale, anawapa muda wa kusafiri katika safari yao ya imani, kwa sababu wamemwamini Yesu. Kumbe kitendo kile cha kusema kwamba nendeni mkajionyeshe, Bwana Yesu anataka watu hawa wakutane na uso wa Mungu ambaye haogopi sura zao zilizoharibika kwa ukoma. Mwenyezi Mungu haogopi sura zao ambazo zimeharibika kwa ukoma. Kumbe watembee, waende safari yao hiyo. Wapendwa katika Kristo, tunaona hii hali ya ukoma ndiyo dhambi. Mungu anazisikiliza sura hizo na kuziambia na kuzisikiliza toka moyoni mwake. Mwinjili Mathayo anataka kutufundisha kuwa kupona ni tendo la safari ya kiimani. Kupona ni tendo la safari ya kiimani. Kumbe katika safari yao hii, tukio la uponyaji linatokea. Si kitu cha kukaa pale pale na kupata uponyaji. Yesu anataka watembee. Uponyaji huu unatokea, unafika kwao wakati wapo kwenye safari yao ya imani, kwa sababu walikwisha muamini na walikwisha tambua kwamba Yesu Ana uwezo wa kuponya. Ndio maana amesema Bwana mkubwa, tunaomba utuhurumie. Wamemkubali Yesu, wametambua kabisa kwamba Yesu anaweza kuwasaidia. Kumbe Mathayo anataka kutuonyesha kwamba kitendo hiki ni tendo la kukutana na uso wa Mungu. Wanaposafiri wanakutana na uso wa Mungu. Ni jambo linalojengwa katika upole, linataka kushirikisha jumuiya ya watu. Jumuiya ya watu, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani, manake waende kwenye jumuiya na si kitu cha kufanyika mmoja mmoja. Ndiyo maana ya kuambia waende wakajionyeshe kwa makuhani. Je, mara ngapi tunawakwepa watu wa namna hii? Unaenda njiani unakutana na watu labda wakoma, wenye matatizo, magonjwa makubwa, badala ya kuwasaidia tunawakwepa, tunapita pembeni, tunaondoka. Haijalishi wewe ni muumini au sisi ni mapadre. Wakati mwingine tunashindwa kuwa na ujasiri. Leo Bwana anataka tujenge mfumo wa upendo unaokumbatia watoto wa Mungu bila ubaguzi wowote. Tusiwe na ubaguzi wowote. Baada ya tendo la kutakasika, Bwana anataka sasa tujenge moyo wa shukrani katika kuishi imani yetu. Maana yake ni kwamba chochote tukipata tuseme asante kwa yule anayetupatia. Na zaidi, Mungu mgawaji wa mapaji yote, tunapaswa kumshukuru. Na ndio maana leo hii tupo hapa kanisani kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amemjalia mapaji mengi ndugu yetu Baba Kwembe. Kumbe hatuna budi kumshukuru Mungu. Hatuna la kusema kwamba ni juhudi zetu, ni nguvu zetu tumekuwa kama tulivyo, au Baba Kwembe ni juhudi zake, ni nguvu zake amekuwa kama alivyo. Hapana, ni kwa sababu ya huruma ya Mungu. Mungu alimpatia mapaji mbalimbali, na ndio maana anatambua kwamba ni vema sasa kusema Mungu asante. Katika mantiki hii, mwinjili Mathayo anamweka mkoma huyu mmoja aliyetakasika akirudi na kumshukuru Bwana Yesu. Ni huyu mmoja anarudi kumshukuru Bwana Yesu, pamoja kwamba hakuwa Mwisraeli, yeye alikuwa ni Msamaria. Cha ajabu tunaambiwa kwamba alikuwa ni Msamaria, anamshukuru Mungu. Wale ambao walijiona ni wafuasi kweli kweli wa Mungu, walijiona kwamba wao ndio wanaopaswa kuwa karibu na Mungu, hao wanashindwa kumshukuru Mungu. Kwa hiyo kuna hatari pia hata sisi katika maisha yetu, inawezekana tukajiona kwamba sisi ni Wakristo, ni wafuasi wazuri, lakini wakati huo imani ambayo tunaiishi pengine ikawa ni imani ya maneno na sio imani ya matendo. Huyo Msamaria anatupa fundisho. Wale tunaowadharau inawezekana iko siku wanaweza wakatutangulia. Kumbe tunapopata nafasi ya kutafakari maandiko matakatifu, tusiyasome haraka haraka yakapita, tujaribu kutafakari. Je, kwa mfano huyu ambaye alikuwa mpagani unanifundisha nini mimi ambaye ni Mkristo wa leo? Ni mara ngapi nami namshukuru Mungu, nasema asante kwa yote unayonitendea? Au mpaka ujaliwe jambo kubwa kweli kweli tunasema Mungu nakushukuru kwa sababu umepata hilo. Lakini unapopata changamoto unashindwa kumshukuru Mungu. Na hii ni kwa sababu imani yetu inawezekana ni ile ya kugawanyika, ni ya kuchanganya mambo. Tunashindwa kutambua kile ambacho Mungu anatutendea kwa sababu tayari umekwisha changanya mada.
Ulishaenda kwa mganga wa kienyeji, huku pia ulishaenda pengine kumwomba Mungu akujalie na akujalie upone, na kwa bahati njema sasa ukapona. Ni yupi wa kumshukuru hapo? Utajuaje kwamba nani aliyekusaidia? Kwa hiyo tuwe na imani isiyo na mchanganyo. Tumtegemee Mungu tu, tuache malimwengu ambayo yanapita. Malimwengu haya hatusaidii. Mtegemee Yesu ambaye ndiye aliyetuambia tuombe lolote kwa jina lake atatupa. Yesu huyu ndiye mganga wetu mkuu, ndiye anayeponya katika shida zetu mbalimbali, katika magonjwa yetu mbalimbali. Tusihangaike kwa wale ambao hawana uwezo wa kuweza kututakasa kama vile Bwana Yesu anavyoweza kututakasa. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, wale waliosadikika kurudi hawakuonekana. Yaani wale wakoma wale tisa ambao katika hali ya kawaida ndio waliopaswa kurudi kwa sababu wao walikuwa wanamtegemea huyo Mungu, lakini hawakurudi. Wale waliodharauliwa na kuonekana kama wazushi, kama hawana akili, wanakuwa mfano bora wa imani na shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Hawa Samaria walidharauliwa kweli kweli, lakini wanaonyesha mfano wa mtu mwenye imani, wa mtu mwenye shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe leo tunapaswa kujifunza. Tunapaswa kujifunza kwamba wakati mwingine tunabaki katika hali ile ya kujiona tuko matawi ya juu, lakini pengine tunashindwa kutekeleza, kuiweka imani yetu katika matendo. Na matokeo yake iko siku tunashangaa wale tunaowadharau, tunaona hao wanapeta, sisi tunabunga bunga. Ndugu zangu, shukrani haitegemei kabila au mtu hali gani, bali shukrani inategemea ule unyenyekevu wako. Unyenyekevu wako ndio unaokusukuma kusema lazima niende nikaombe misa ya kumshukuru Mungu. Unyenyekevu. Sasa hapa kati yetu kuna wengine inawezekana tangu mwezi Januari mpaka dakika hii hawajawahi kwenda kanisani kwenda kwa padri au kwenda kwa katekisa tuseme akaandikishe misa ya shukrani kumshukuru Mungu kwa yale ambayo amemtendea aidha mwaka uliopita au kwa mwaka huu. Kweli sio kweli? Tupo hapa. Je, Mungu hajawatendea makuu? Mungu hajatutendea makuu? Leo Baba Kwembe anamshukuru Mungu. Ametambua yale makuu ambayo Mwenyezi Mungu amemtendea, na hasa katika safari yake hii ya upadre. Na kama ambavyo alitusimulia, alikuwa na changamoto mbalimbali. Ilifikia hatua alisema mpaka alikata tamaa, alitaka kuacha upadre, lakini Yesu ambaye, wewe tulia. Na mpaka leo hii tunamuona yupo na anaendelea. Unapomtegemea Mungu, Mungu anakutendea makuu. Wapendwa, neno la Mungu linatutaka tuweze kuonyesha ule ukakamavu sasa wa imani. Tutambue kwamba hata kama wakati mwingine tunakuwa na hiki na hiki, tusikate tamaa, tuendelee kusonga mbele. Tupambane, tupambanie maisha. Baba yetu Baba Kwembe ambaye ni makamu wa askofu leo anatuonyesha picha halisi ya unyenyekevu kwamba lazima nimshukuru Mungu kwa mema yote aliyonitendea. Baba Kwembe ni mwanadarasa wangu, tumesoma tangu kidato cha kwanza mpaka cha sita, tumekuwa pamoja. Baada ya hapo tukatengana. Mwaka wetu Tulikuwa na wimbi kubwa la vijana wanaokwenda seminari kuu. Darasa letu kabidi lipanguliwe. Wapo waliotangulia wakaenda na wengine tukabaki. Tulibaki. Lakini katika safari hiyo hiyo tukaenda, wenzetu wakatangulia. Baada ya hapo wakaenda jeshini. Walipomaliza jeshini wakatukuta tena, tumeenda wote pamoja Segerea. Tukaenda mpaka tukawa mapadri. Sasa jambo ambalo la kushangaza, au unaweza ukafikiria kwa nini ilikuwa hivyo, lakini yote ni mapenzi ya Mungu. Baada ya pilika pilika, mihangaiko hangaiko ya huku na kule, ilifikia hatua tukapangwa pamoja. Mwenzangu ametoka si parokia gani huko, na mimi nilitoka masomoni huko Mbeya. Tukajikuta tumepangwa wote kanisa kuu hapa, wote makureti. Tukaa tunapambana wote wawili. Na kwa sababu tulikuwa tunapendana, vizuri, tulifanya kazi zetu vizuri. Tunakwenda kwenye jumuiya ndogo ndogo, tunarudi, tunakwenda huko na huko, mwenzangu huku, mimi kule, tunagawana jumuiya. Hakuna aliyesema alalamike. Tulikuwa na changamoto zetu, nadhani baba anajua. Tulikuwa na changamoto zetu, tunahangaika hangaika kweli kweli, pambana pambana pambana, tumepata hiki, tumenunua matairi ya walau ya kwenye magari yetu. Kutokana na yule mapambano, tukawa tunafanya kazi pamoja kwenye masuala ya mashauri mbalimbali ya kesi za ndoa hizi. Ikija kesi yoyote tunaishughulikia pamoja, mimi na yeye. Maana paroko alitupa jukumu, sema nyinyi hangaikieni, shughulikieni hii hii na hii. Tulipambana kwa unyenyekevu mkubwa kabisa. Maana yeye ni kakaangu, ametangulia kidogo, si miezi si miaka si, lakini hajanipita sana, hajanipita sana. Ila wakati huo yeye sasa, yeye ni mwanangu huyu, yeye Kwembe, mi baba Kwembe. Lakini tunakaa tunataniana kweli kweli, maana mzee wake anatoka Tangeni na ni ndugu yangu, ni ndugu yetu tuseme. Kwa hiyo baba Kwembe tumefanya kazi yani vizuri vizuri mpaka tulipomaliza kipindi chetu hapa, tukatoka. Mimi nikaenda zangu huko na yeye akaenda Mgeta huko. Kapambana huko Mgeta, pambana pambana milimani huko. Kuna siku nikakuta gari yake imechoka kweli kweli, imechoka mazingira ya barabara, lakini hata hivyo mvumilivu, kapambana. Siku ya siku inakuja, haya, karudi pale pale kanisa kuu. Alikuwa curate, yani paroko msaidizi, sasa ni paroko. Sasa baba Kwembe, wewe unajua adha ile ambayo uliipata kama curate. Pambana, fanya, tenda haki, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kuwa karibu na vijana wako, kuwa karibu na vijana wako, washirikishe kazi, pigeni kazi kama tulivyofanya sisi kipindi kile. Tulifanya kama nyuki vile yani, au kama kumbikumbi, au kama mchwa. Likiwa kwa huyu, huyu anapambania. Likiwa kwa huyu, mambo yalienda vizuri kweli kweli. Kwa hiyo ninaamini ile hali ambayo ulikuwa nayo, moyo wa kazi ambao ulikuwa nao, ndio huo ambao naamini unaendelea nao. Pambana, shirikianeni vizuri na vijana wako na mzee hapo, ili mambo yaendelee kusonga mbele. Roho za waamini zinawahitaji sana, na siku ya siku unapowajibika vizuri, itafikia tu asema Mungu asante, kwa sababu ulinijalia nikapambana na wale ambao wamekiona kile nilichowatendea. Wanaponishukuru, basi ninaendelea kupata nguvu zaidi.
Maanake hayo itakuwa ni maneno ya Baba Kwembe. Kumbe ndugu yangu mpendwa, leo unapomshukuru Mungu kwa yote aliyokujalia, ni nafasi nzuri pia ya kujivunia safari yako yote ya upadre tangu kipindi kile mpaka leo hii. Leo umeweka kituo, au kwa mwaka huu unaweka kituo kutafakari yale ya nyuma. Je, niliyatendaje? Yale ya mazuri unaendelea kuyapambania, kuyafanyia kazi zaidi. Yale ambayo pengine kwa namna moja au nyingine kidogo si mazuri, unayatafakari na kuyafanyia kazi, kuyaacha na kuyashika yale mazuri. Lakini naamini kabisa mambo yako ni mazuri, unapambana. Unapambana, una majukumu mengi kweli kweli, lakini yote kwa yote huachi, unapambana na watu na kulingana na nafasi yako pia kama makamu wa askofu, unawapokea watu, unawasikiliza na kuwasaidia. Endelea na moyo huo ili uweze kuwa na miaka mingi ya kuishi. Tumsifu Yesu Kristu.